Nimeshachoka, fanya uondoke, mimi nimeshachoka. Siwezi nikakaa na mwanaume mwenye kibamia na kununulia chupa ya pweza na kupakia mkongo. Mwanaume gani wewe?
Sasa mimi niende wapi sasa?
Unifikisha hata kunako. Yaani mimi nataka kwanza mwanaume ananifikisha kunako, sawa? Una kibamia, nikifanya kimetoka.
Sasa usiongee kwa nguvu, watu wananisikia, watu.
Nikihema kimetoka. Hata kama watu wanakusikia, nimeshakuchoka mwanaume na kibamia chako. Kwanza najuta.
Sasa mdomo basi.
Wewe mwanamke nyakanga wako nani mamkubwa? Wewe umefundwa umekaa mkoleni mamkubwa, wewe ujikwai. Eti kibamia, nyinyi ndio mnasababisha bamia, bilinganya, nyanya chungu, vitu vinaanza kupanda bei gengeni. Wewe ujikwai.
Manina walai, kaniazilisha kweli mtaa mzima utayari washajua kama mimi nipo hivi.
Sasa wewe mamkubwa, mtoto 2000, katoto ka 2000 ndio maana kanasema masuala ya vibamia.
Ka 2000. Umeelewa eh?
Kashazoea masuala ya tango, masuala ya mguu wa mtoto.
Ye mwenyewe nikipiga hapo nasikia pa.
Maji.
Mbona sitangazi?
Jamani, Lazizi, mimi napenda vibamia.
Manina walai. Ah, mashallah. Vizuri vinaongeza uloto kwenye miguu.
Kabisa, wao ujikwai. Sogea kwa huku basi.
Huku eh.
Kwangu hata sio mbali. Nini sasa?
Sasa vipi?
Hapana mme wangu, mimi nilikuwa nakutania tu.
Unanitania kwenye kibamia?
Hizo ni twende ndani, achana nao.
Unaenda kwake unakuja kwangu?
Mbona mnanichanganya?
Niache mpenzi wangu, tuko tunataniana. Sio wenzetu tuna mahaba.
Njoo kwangu. Mimi napenda
Ala, njoo kwangu.
Aka, haya ni mahaba
vibamia.
Unachotaka nitakupa.
yetu tu.
Nitakupa.
Ah, mashallah.
Wewe ujikwai.
Tulikuwa tunataniana tu, ni mapozi shoga yangu, ni mapozi upo.
Njoo. Mashallah.
Hapo mko mnapima wapi imani? Tunapenda wanaume zetu mpaka tunapenda tena. Wewe ujikwai, ningepita naye ka upepo huyo.